Jambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya Februari 5 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya gharamia maiti 17 ajali Tanga, Samia aombeleza walioibia maiti wasakwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa agizo upangaji wafanyabiashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia na wenzake kujadili mzozo wa DRC. Habari katika ukurasa wa 20. Marufuku kutoa bidhaa za chakula nje ya Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika miaka 10 jela kwa kusababisha mauaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TEMESA yalia na wadeni wake. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni msiba juu ya msiba, watu 18 wakiwemo 14 wa familia moja wafariki wakisafirisha mwili wa ndugu yao. Serikali kugharamia maziko, vigogo wawili kikaangoni kwa kuchelewa eneo la ajali, mashuhuda wafunguka ilivyotokea. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Miaka 46 CCM, Samia aisuka CCM ya kisasa. Chongolo waweka kitimoto mawaziri wanne leo. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaume wenye ndevu wanavyotega wanawake. Habari katika ukurasa wa 11. Kanisa la Nabii Suguye lafunguliwa. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika nguo alizovaa Lissu alivyopigwa risasi kukabidhiwa wazee, yeye Mbowe kukiwasha Ikungi. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo kwenye ukurasa wake wa mbele ni Lissu afichua siri alivyopigwa risasi, amtaja Mungu kumtumia dada wa kazi kumnusuru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ajali ilivyoua 17 wakisafirisha maiti. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM yalia na michezo ya kubahatisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Sura ya CCM mpya chini ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vigogo EAC wajadili mapigano DRC. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyakazi elimu ya juu waliibua tena sakata la kikokotoo cha mafao. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili likiandika Yanga yaiwaza robo fainali CAF. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, tunaunga mkono juhudi za taasisi binafsi. Habari katika ukurasa wa pili. BOT kufanya utafiti wa fedha za kigeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika ajali ya ua 17 wakisafirisha maiti ya Rais Samia atoa pole. Urusi yaionya Israel kupeleka silaha Ukraine. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar yaandaa sera ya madini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni maadhimisho ya miaka 46 CCM imara makini, Mjema afichua siri ya kuendelea kukubalika na wananchi, Chongolo sekretarieti yake kuisimamisha Morogoro leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mzee Msekwa hapa somo zito viongozi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika makatibu wakuu wa CCM tangu mwaka 1977. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chanzo ajali iliyoua 17 chatajwa, Rais Dr. Samia atuma rambirambi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Bashe aitikia wito wa Chongolo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Dr. Dimwa atoboa undani uimara CCM. Habari katika ukurasa wa 17. Majaliwa wataka madedi wabebe ilani kazini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga sasa kazi moja, Aziz Ki wa moto, bado mechi sita tu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Namungo 0. Baleke aisee, mjiandae kuumia. Kirafiki ni Simba versus Al Hilal leo Jumapili, uwanja wa Azam Complex saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United yaua Arsenal hoi EPL, Simba yamlipa Matola 300,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Ihefu versus Mbeya City, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana Highland Estate Mbarali. Lakini pia gazeti hili limeandika tamaa mbele mauti nyuma, hadithi hii inapatikana kwenye ukurasa wa 14. Mwanaspoti limeandika Brazil Singida atibuliwa ya kubwa okwa mzigoni, polisi Tanzania bado hali tete. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho achungulia mkataba wa Bruno, ni yule aliyemtungua Manula bao la kideoni. Yanga ya muwahi fasta. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yachimba mkwara mzito ni Yanga 2 Namungo Football Club 0. Baleke aipa kiburi Simba kafu. Everton yaivuta shati Arsenal, matokeo ikiwa ni Everton 1 Arsenal 0. Brazil ampigia saluti Chama, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra lenyewe kusema ni uhondo tu Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Mwanaspoti. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.